Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kuachia wimbo wake, moja kati ya ngoma ambazo zipo katika album ya High School. Amekuja kutoa ujumbe mzito mara tu baada ya kuachia video ya ngoma hiyo, na pia vile vile nataka nitoe shout out kwa Angelina Kasembe kwa support ambayo anatupatia, salute sana kwake. So tukirudi kwenye update bwana, ni kwamba hii inahusiana na ujumbe mzito ambao ameuandika Harmonize mara tu baada ya kuachia video ya ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Dunia. Dunia ni moja kati ya ngoma bora sana. Humo ndani bwana, kiukweli ameimba vitu vingi vizito ambavyo vipo katika real life, ambapo watu wengi sana wanaweza wakarelate kutokana na kwamba amezungumzia vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya almost kila siku kwa Watanzania na watu wengine ambao wapo katika maisha haya haya ya kawaida, ni watu wa kawaida kabisa. So Dunia ni wimbo ambao ni very inspirational song, yani ni wimbo ambao unaweza ukiusikiliza ukakutia nguvu, ukakufariji na kukufanya kidogo ukasahau shida na misukosuko, tabu unazokutana nazo kila siku. So wimbo huu bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni ngoma pendwa sana katika album ya High School, na kama vile alivyoahidi Harmonize ni kwamba Harmonize bwana aliahidi kwamba atakuwa anaachia video kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Alidai kwamba video za ngoma zote ambazo ziko katika album ya High School tayari zimeshatengenezwa, na akadai kwamba kwa siku, kadri ya siku zinavyozidi kwenda atakuwa akiachia, atakuwa akirelease ngoma moja baada ya nyingine, atakuwa na release video moja baada ya nyingine, na kweli amekuwa akifanya hivyo bwana mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na this time around bwana, tunaona kwamba ameshaachia ngoma kadhaa video zake, na pia vile vile this time around bwana ameamua aachie sasa ngoma ya Dunia. Video ya Dunia bwana ni video ambayo imeshutiwa katika mazingira fulani hivi ya milima milima, nadhani kama sikosei hii itakuwa ni maeneo ya Wazo kule. Ni sehemu fulani hivi kidogo unique kwa namna moja au nyingine, iko poa sana, na Harmonize bwana ameshuti nyimbo hiyo kule, na sio wimbo wa kuhusiana sana na mapenzi au bata na vitu vingine kama hivyo. Kama nilivyokuelezea, Dunia ni wimbo kwa ajili ya kufariji watu, ni inspirational song. So tunafahamu Harmonize ni mtu mmoja ambaye huwaga na mashairi makali sana kulingana, hususan ukija katika ngoma kama hizi na watu wamekuwa wakidai kwamba hii ni kutokana na kwamba Harmonize bwana amekuwa ni mwandishi mzuri na amepitia vitu vingi sana vizito katika maisha yake. Kwa hiyo ukizungumzia ngoma kama hizi, Matatizo na ngoma nyingine kibao, Never Give Up, huwaga anafanyaga ngoma kali sana za namna hiyo. So katika wimbo huu bwana ameuachia jana na mpaka leo hii tayari umeshaanza kufanya vizuri, mapokezi yamekuwa ni mazuri sana katika platform tofauti tofauti huko mitandaoni. Na ye mwenyewe wakati ana release hii ngoma bwana ameweka ujumbe hapa mzito sana, ambapo ye mwenyewe Harmonize amekiri kwamba ule ndo wimbo wake bora tokea awepo katika career ya music industry, ule ndo wimbo wake bora zaidi, ambapo video amedai kwamba imefanyika Morogoro, Tanzania. Na pia vile vile Harmonize ameandika hapa katika caption wakati anapromote ngoma hiyo, amesema kwamba huu ndio wimbo wangu bora kuwahi kutokea katika maisha ya sanaa. Dunia ni kitendawili ambacho kila mwanadamu anakwepa kujiuliza. Utakapoamua kuchukua dakika 30 kila siku ukajiuliza dunia ni nini? Dunia ni nini? Bila shaka utakuwa mtu mwema na hautokuwa na haja ya majivuno. Amesema hivyo. Na pia akaendelea kusema kwamba my brother Adam Juma. My brother Adam Juma amekuletea story ya maisha ya mwanadamu ni kuzaliwa, kuishi na kufa. Hakuna zaidi ya hapo. Mwanadamu hana tofauti na mmea. Utachomoza, utakomaa, utanyauka, mwisho wa siku utakauka. Maneno hayo ya Harmonize. Akaendelea kusema kwamba na hiyo ndiyo nature ya viumbe vyote, ya viumbe vyote. Fuatilia story hii ya mwanadamu huku ukizingatia vyote hivyo kwamba vyote hiyo kwamba ya kamba ya mkononi inayoashiria kwamba huyu ni mtu ambaye au ni mtu mmoja katika nyakati tofauti tofauti za maisha. Na Mungu akaendelea hapa kusema kwamba na Mungu Akubariki kupitia hii video, bila shaka hamtobaguana kwa sababu ya imani zetu. Kuanzia leo bila shaka hakutakuwa na mwenye uhakika zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa tuombeane mwisho mwema dunia. The video is out now on YouTube. So ameandika hivyo Harmonize na maneno hayo mazito akidai kwamba hii ngoma ya Dunia ndiyo ngoma bora zaidi ambayo tokea awepo katika karia yake ya mziki bwana, hii anahisi kabisa hii ndo ngoma bora zaidi. Sasa wadau wana maoni yao, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza pia ukatuwekea maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue? Unakubaliana na Harmonize kwamba Dunia ndo ngoma yake bora zaidi tokea aingie katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava au la? Utatokea maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini kwa sasa hivi hapa nataka nikusomee baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuja kuweka kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa anaitwa Abu Zidon anasema bwana mwalimu kishasema bwana imeisha hiyo. Godfrey Ulai amesema kwamba bwana asa imekugusa hisia ya nani wewe kishingo kweli. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Ridhiwani matelefoni anasema kiukweli umeupiga mwingi sana kaka. Kuna mtu amesema bwana eka simu charger. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana nani anayependa wavuta mzunde. Kuna mtu anaitwa okay, kuna mtu hapa amekuja ameandika maneno mazito kidogo siwezi kusoma. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Strawberry Bernard anasema kwamba bwana kwani hapo ameimba kitu kigeni kipi ambapo hakijawahi kuimbwa? Au yote tunayoyafanya ni mapito, vishawahi kuimbwa huko zamani. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana naona kiukweli hii ngoma imegusa sana hisia zetu. Huyu anaitwa Oliver Gabriel Magari. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba alichosema ni ukweli kabisa. Official Samu underscore anasema kwamba bwana ni kweli, lakini pia anasema kwamba lakini pia miongoni mwa sababu zinazomfanya Harmonize asiwe international kama Rayvanny au Diamond ni kutoimba international songs. Nyimbo zake anasikiliza yeye mwenyewe, yani yeye na mimi, sio kwenye international competition. Hapo anafeli sana. Leo hii anatoa nyimbo tatu zote zinamuhusu Kajala. Utaniambia huyu msanii wa aina gani? International atasikia tu akiendelea hivi. Hayo ni maneno ambayo pia ni mdau huyu amekuja kuweka hapa, moja kati ya comment nzito sana ambayo imepata replay nyingi sana, inaitwa official underscore sa underscore mo. So hicho ndo kitu ambacho kimepop, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tunakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.